Hello, hello guys, it's a girl Fay na leo tuko maeneo fulani. So guys, mambo imekuwa mob, shughuli imekuwa mingi Kenya, lakini nataka niwapeleke, niwaletee hii ombea watu wangu. Hii kitu ni kitu niliona kitambo na nikakanyagia hii story chini, lakini tukiangalia saa hii inatembea sana sana pale TikTok. Watu wangu, acheni niwaambie. He? He? Ogopa wanawake. Director wangu anacheza na light. So, acheni niwaambie kitu moja. Kuna hii story ya Rachel Otuoma na Otuoma mwenyewe pale inatembea pale mtandaoni. Hao watu like ukiangalia Otuoma na bibi yake Rachel walikujanga wakaambia watu hawana watoto, hawana nini, story kama hizo. Na Otuoma sahii tukiangalia ni mgonjwa, ni msick sana, si ni footballer, alikuanga footballer lakini sahii ni msick, haezi fanya chochote. So mambo imelipuka, na mi niliwaambia kitu yeyote yenye inafanyika hapa, ombea yote lazima niwaletee. Make sure umefinya hiyo kengele, umesubscribe. Haya, tuingie kwa story. He? We, ogopa wanawake. Ogopa wanawake. Mi hii kitu niliona kitambo na nikanyamaza, nikasema itakuja kujitokeza, kwa sababu hakuna mwanamke anaweza tulia. Acheni niwaambie, hakuna mwanamke anaweza tulia mahali akiwa mjinga kama a benefit. Hakuna. Kila mwanamke anakuanga na hii. Mnanielewa? Mnanielewa? Kila mwanamke anatumianga this. So Rachel Otuoma amekuwa pale tukiona anashughulikia Otuoma nini vitu kama hizo, anampanguza, anamtreat vizuri. Lakini acheni niwaambie, mwanamke si mjinga. Mwanamke anatulianga place anaona anaingiza do. Unajua ile pesa yote yenye huwa inachangwa huyu mwanamke, kwa sababu Otuoma ni mgonjwa, saa hii hajielewi, haezi fanya nini, so pesa inaingia kwa Rachel Otuoma. Yule mwanamke si mjinga, yule mwanamke amesave pesa mingi na anajua akijikata kwa hiyo nini, kwa hiyo family, kwa nini, kwa Otuoma, pesa ni hivyo inakatika. So huyu dem amekaa tu hapo juu anajua anaingiza kitu kwa kila siku. Kuna wenye wanamtumianga pesa daily, kuna wenye wanamtumia monthly, kuna wenye wanamtumia weekly. So huyu mtu si mjinga. Alafu kitu inashangaza watu ni walikuja kwa mtandao wakaambia watu hawana watoto. Kumbe Otuoma ako na watoto. We, ako na watoto ma twins, mademu wawili. So badala Rachel achukue hao watoto juu ni wa Otuoma, ni wa bwanake, aanze kulea, yeye aliambia Otuoma aseme hana watoto. Unajua sasa yeye ndiye ana control bwana juu bwana yake sasa ni mgonjwa. So Otuoma hana say. Then pesa ikiingia inaingia kwa akaunti ya nani? Ya Rachel. Mwanamke si mjinga. Ukiona mwanamke amekaa mahali, jua ana benefit. Hii kitu niliona kitambo, Rachel lazima anakula vizuri. Rachel, hai, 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 hey. Huwezi niambia eti mwanamke aingize kitu hauna do. Hakuna kitu unaingiza, unakaa tu na mtu mgonjwa, ni kumpanguza, kumuosha, unamfanyia everything. Mwanamke. Kwani wewe ulizaliwa na nani? Eish, uliumbwa na nani? We, watu si wajinga, lazima hapa kuna kitu. So ndio maana unaona Rachel amekwamilia pale, kwa sababu anajua nini? Anajua anaingiza kitu, ana save. Sasa ukiangalia bank yake, account bank yake sasa, ai mazee, huyo mwanamke ameingiza do mzuri sana. So guys, nataka niwaekee history ya Peter yenye alikuwa anamwambia Peter Kioi. Peter Kioi jana amemwambia Rachel Otuoma angechukua hao watoto ale, na kama si kuwachukua, place wako anawatumia pesa, anawatumia hata 20K, 50K, anawalipia fees. Ukiangalia wale watoto wanateseka, wanavaa nguo zimeraruka raruka, like wanasoma na shida na nani. Otuoma anaingiza pesa, Otuoma anatumiwa pesa daily na mafans wake. Mafans wanasaidia Otuoma, watoto wake wako na shida.
Juu ya nini? Juu ya huyu Rachel. That's why nawaambia ogopa wanawake. Wanawake, wanawake. Hey, mazee, mimi nataka tu kuambia kitu moja. Ukiolewa na mtu na alizaa nje, ako na watoto nje, kaa kama Diana B. Na mko na pesa, si eti hamna pesa. Can you imagine hao wasee wako na pesa, then watoto pale hawana school fees. Huyo mtoto hata ni kama hajakula, anaweza kuwa amekosa kiatu na uko na pesa iko kwa account. So nataka niwaekee hii video ya Peter Kioi, usikize vile anawaambia. Guys, ndio hiyo, sikize vile Peter Kioi anawaambia.
Misaada yao ni kwa sababu uko na Otuoma. Rachel, I want to ask you, if you right now disassociate yourself with Otuoma, will you get everything you are getting right now? Rachel, even the trips you are getting is because of Otuoma. That is the truth. Hakuna kitu unapata kwa sababu ya jina yako Rachel. It is because you have the name Otuoma at the end. Everybody, including Peter Kioi, loves Otuoma. I want to remind Otuoma's family. When I first met them, niliwahi changa 12,000 because of her. And it is because Otuoma is included. Mimi sipendi kudanganya. Rachel Otuoma, hauwezi pata kitu kama bila Otuoma. Hata leo ukitaka waachane na Otuoma, hutapata nothing. Family is not fighting you. Please bring the kids home. Usikuwe an evil witch. Don't be treated like an animal and don't treat the kids like animals. Kama watoto wanataka school fees na uko na baba yao, usiweke ile ulemavu ikue mahali ambaye, au usiweke ulemavu ikue kitu ambaye itafanya watoto wa Otuoma wakuwe wanasafa kwa hii dunia. No. Tunaomba amani kwa familia yako. Lakini Otuoma angekuwa hapati pesa na zinaingia kwa bank account yako Rachel, ungekuwa naye? Tuongee tu kweli Rachel, sikugeuki, sikuchukii, lakini ungekuwa unavumilia mateso. Otuoma, chukua watoto wako, lea watoto wako, kaa na watoto wako. I am a stepdad and I understand what steps means. Lea watoto. Kama unakula na wao, kama unakula mahindi imechemshwa, kula na wao. Kama unakunywa uji, kunywa na wao. Kama unakula pizza, kula na wao. Ni aibu mtoto wako akisemekana aendi shule na ni mtoto wa Otuoma. Ni aibu ukuwa umeweka 1 million kwa bank na mtoto anakosa fees ya 5,000 ama 10,000. Kama wanalea, lea. Kama wako different, wako mbali, lea wao wakiwa mbali. Watumie hata 20,000, watumie hata 50. Ni aibu saa hii ikiwekwa kwa media, ikiwa published kwa Citizen that the former player na uko na 2 million kwa bank.
Na hapo ndo inaelekea by the way, Peter. Hapo ndo inaelekea.
Rachel Otuoma, please lea watoto.
That's true.
Tunakuchangia kwa media, tunakupatia pesa, na usiseme sikupatii. You know it very well. Ukijaribu tu hivi utakuwa umegonga vibaya. Mtu ananiuliza, Peter, unakaa na wako? Mimi nakaa na watoto wote, niko na wawili, niko na Gift na Samantha, na mnawaonanga wote, isipokuwa ule kijana hajakuwa mkubwa, na ule msichana mwenye hata mimi si baba yake kabisa biological, ndio namuoneshanga kwa media sana, because I love her and I always do everything for her. Rachel Otuoma, munichukie leo, you can unfollow me, idiots.
Ah, usitumie matusi.
Take your kids. Hapana, comment section ananitusi.
Wache ni we, mtu akitukana Peter hapa kwa comment section mnamblock, mna mute. Thank you. Hapa lazima tuongee ukweli.
Yeah, true.
Ukweli.
Kama baba ni wa wote, alee watoto wake wote. I know you are disabled, but your bank account is active. Work from your bank account. The kids that you have today ndio wale kesho watakusaidia ukiwa hujiwezi. Otuoma hauelewi. Kuna wale watoto unakataa saa hii, kesho wanaweza kuwa something in this country. God is working differently. Shika watoto wako wote, shika watoto wako wote, nishukieni. Mimi ni baba ya watoto wangu, leta watoto wangu wote kwangu. I was not disabled nikiwazaa, saa hii niko na wao, leta wote kwangu.
Guys, mmesikia vile Peter Kioi amewaambia. Peter Kioi ameambia Rachel angesaidia hao watoto, aache kukua na hiyo roho. Hiyo roho ni mbaya sana. Juu pesa yote yenye inatumwa inatumwa hapo kwa sababu ya Otuoma. Mafans wanasaidia huyu Rachel kwa sababu ya Otuoma. Otuoma ndio anajulikana na akaintroduce Rachel kama bibi yake. So watu wanasaidia Otuoma juu ya nini? Juu wanamjua, si Rachel. Rachel yeye kazi yake ni kusave do, kutudanganya danganya hapa, sijui nasaidia bwanangu, sijui hatuna, sijui nini, mara ho mara ho, na asaidii watoto. Watoto wa Otuoma wako pale wanatesekea huko nyumbani. Why? Mbona huyu mwanamke afanye hivyo? Hii kitu imeuma watu wengi sana. Na kama wewe ni mwanamke na unajua umeolewa na bwana alizaa nje, ako na watoto, make sure umenini na mko na do. Make sure hao watoto umewalea kama wako. Ingekuwa ni watoto wako. Saa hii Otuoma ijulikane nini, like hiyo kitu iende nini, iende tuseme kwa Citizen vile Peter Kioi anawaambia eti watoto wa Otuoma wanatesekea ushago, wako na nini, na Otuoma mwenyewe amekalishwa maisha smart. Mafanzi wanamtumia pesa daily. Mwanamke ndiye kusave pesa yake. Mwanamke anasave hiyo pesa yote yenye inatumangwa, huyo dem amesave kwa akaunti yake. Kwa sababu ndio maana hata akitusiwa umfanyie nini haizi toka pale. Why? Juu anajua anaingiza kitu kila siku, ana save do. Saa hii hata kitu mbaya tu, sijasema eti itakuwa, lakini tuseme tu leo hii tupate kitu mbaya imefanikia Otuoma. Huyu mwanamke anajua mi nishaingiza do, na ile story yenye anasemanga sijui ho sina boyfriend, sina kampango wa kando, hiyo ni uongo. Huyu 2 years, 2 years hata sio tu, huwezi kaa hivyo mwanamke wewe, kai ogopa wanawake. Eti anaambia watu eti mi nimekaa 2 years na ngoja Otuoma apone ndio tu nini ndio to make love. Hiyo ni uongo hiyo, eh? Huyu ako na kamtu na aka kamtu kanamwambia babe save door. Hivyo ni watu wanajuana, watu si wajinga. Kila mtu hapa ako na macho na amefunguka macho mazee. Watu wangu, mambo imelipuka pale TikTok. Peter Kioi amemwambia tu ukweli. Mi by the way, mi nasimama na Peter Kioi. Peter Kioi amemwambia ukweli, anafaa kunini kusaidia hawa watoto. Kwa sababu ya nini? Pesa inaingia. Yeye ana save tu kwa nini? Kwa akaunti yake. Ana save tu kwa akaunti yake. Yeye haoni wale watoto. Angewasaidia at least akuwe tu na roho mzuri. Mbona watu wako na roho mzuri wanamsaidia na yeye ana oh, nonsense. Peter Kioi amemwambia ukweli. Mimi nitasimama na Peter Kioi kwa sababu hautakuwa unaingiza do, una save na watoto wa Otuoma wanatesekea ushago. Guys, hiyo roho ni mbaya sana. Hiyo ni roho ingine ya ushetani. Usijipende, wasaidie. Ni sawa, tunajua saa hii Rachel Otuoma amesave do mzuri.
Akaunti yake nayo saa hii ni nono, mtu yangu. Akaunti ni nono. Watu si wajinga, akaunti ni nono. So kitu iko ni achukue wale watoto awapeleke kwa shule mzuri, watoto wa Otuoma wakae maisha mazuri. Kwa sababu ya nini? Otuoma alikuwa mtu mkubwa. Otuoma anajulikana kama footballer. Alikuwa anatambulika Kenya. Huyu msee anatumiwa pesa daily, anatumiwa pesa monthly ama weekly na mafans wakimsaidia. Hata yeye asaidia hao watoto, awasomeshe. Kuwa na roho kama ya Diana B. So unaona Diana B alichukua mtoto nani, Bahati mwenye alizaa na mama Mueni. Analea huyu mtoto. Hambangui. Rachel Otuoma, Rachel Otuoma, watu si wajinga. Acha kujifanyafanya huku eti we ni mzuri, we nini nini nini, eti ukitusiwa hata uwezi enda nini. Hey, hiyo ni kujifanya. Mwanamke, mwanamke. Saidia wale watoto, kuwa na roho ya utu. Hao ni watoto wa Otuoma. Na hakuna kitu mbaya kama footballer mzima watoto wake wakitesekea ushago ama wakisomea shule mbaya, shule yenye haiwezi form vizuri. Unaona? Mtoto anatembea na mguu amekosa kiatu na Otuoma anachangiwa pesa daily na watu mafans. So Rachel Otuoma, tumia akili. Tunajua umesave do. Ni sawa. Save do yako. Kwa sababu unakaa na Otuoma, unamfanyia everything. Ni your husband. Lakini pia angalia wale watoto. Wale watoto ni wa Otuoma. Na hiyo ni laana pia. Ni laana. Hiyo machozi mtoto akilia, amekosa school fees, amefukuzwa shule na babake ako na pesa. Bibi yake ndiye hataki hiyo pesa itoke hapo ikulipie, imlipie school fees. Mazee, hiyo ni laana. So Rachel Otuoma, hata machozi ya hao watoto inaweza fanya, kwa sababu wewe hauna mtoto, hiyo machozi inaweza fanya usiwahi barikiwa na mtoto. Na mimi sijaongea vibaya, mimi nimeambia Rachel Otuoma ukweli. Guys, mazee, hii kitu nayo inauma sana. Inauma, si uongo. Guys, hiyo ndio story imekuwa kwa mitandao pale TikTok. Hebu comment hapo chini kwa maoni yako. Wewe unaona aje? Kwa sababu mwanamke si mjinga, mwanamke haizi tulia place aingizi. Lazima dem ukiona ametulia mahali na anashughulikia huyu mtu vizuri, na ni mgonjwa, ni mtu wa kuoshwa, ni mtu wa kushinda, umempanguza, umempanguza mdomo, umempanguza kila mahali kama mtoto mdogo na ni mtu mzima. So watu si wajinga. Hakuna nini, hakuna kitu eti nimekaa hapa juu nampenda, unampenda nini? Na ni vile unaingiza do. So wewe enda uchukue wale watoto uwahamishe shule mzuri na wasome vizuri, walipie fees, wakae maisha mazuri. Na ikiwezekana hata uwajengee. Wale ni watoto wa Otuoma na pesa inaingia. Acha kujipenda. Nani Rachel, usijipende. Saidia wale watoto ni wa Otuoma. Na hii kitu ya kusema eti hatuna watoto, hatuna nini. Otuoma ako na watoto, alizaa matwins. Wale watoto washughulikiwe. Hiyo ndio kitu Wakenya wanaomba. Uache kujipenda peke yako. Mazee, hii chai nayo imekuwa moto. Guys, make sure umesubscribe. Hii kitu inauma sana. Watu si wajinga. Hii ni kitu tuliona kitambo na tukakanyangia hii story chini. Hakuna mwanamke anaweza tulia mahali na mtu mgonjwa eti anamshughulikia, eti utasikia tu mwanaume akisema ningepata mwanamke kama Rachel nini? Eish, eish, watu si wajinga. Guys, make sure umesubscribe. Ombea yote na waletea hapa kwa Fay Official TV. Na usisahau na kufinya kengele hapo chini. Tupatane tena kwa next video. Bye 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 bye.